Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia mwalimu wa shule ya msingi Igurwa Adriani Tinchwa miaka 36 ambaye ni mkazi wa kata ya Kanoni wilayani Karagwe kwa tuhuma za kumuua Faresi Buberwa mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Igurwa. Taarifa ya mauaji hayo imetolewa Septemba 24, 2024 na kamanda wa polisi mkoani humo Blasius Chatanda na kusema kuwa mwalimu huyo inadaiwa alimshambulia marehemu kwa kumpiga ngumi kwenye paji la uso na kutumia nondo kumpiga nayo miguuni na mikononi baada ya kumtuhumu kuiba simu yake. Tukio hilo limetokea Septemba 18, 2024 saa 8 kamili mchana katika kijiji cha Kanoni wilayani Karagwe ambapo mtuhumiwa awali mnamo tarehe hiyo saa 3 asubuhi inadaiwa alifika nyumbani kwake na kukuta kufuli la mlango wa nyumba yake likiwa limevunjwa na alipotaka kuingia ndani alikutana na Faresi Buberwa mlangoni akiwa anatoka ndani huku akijaribu kukimbia, na ndipo mtuhumiwa akaanza kumshambulia hadi kumsababishia kupata majeraha makubwa mwilini mwake, na baadaye mtuhumiwa alimpeleka nyumbani kwa wazazi wake na kumkabidhisha, kisha wazazi wake wakampeleka katika kituo cha afya Rubirizi kwa ajili ya kupatiwa matibabu ambapo alifariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu, amesema Kamanda Chatanda. Huko mkoani Geita, Mahele Petro miaka 19 mkazi wa Nyamilembe wilayani Chato mkoani Geita ameachiliwa huru na Mahakama Kuu masjala ndogo ya mkoa wa Geita mara baada ya kukiri kosa la kumuua baba yake kwa kumchoma mkuki shingoni bila kukusudia. Hukumu hiyo ilitolewa Septemba 24, 2024 na Jaji Athumani Matuma ambaye alisema kuwa mahakama imemwachia huru mshtakiwa kwa sharti la kutotenda kosa la jinai kwa miezi 12. Akisoma hukumu hiyo, jaji amesema mshtakiwa alimuua baba yake mzazi Petro Liamba mkazi wa Kalebezo kwa kumpiga kwa mkuki shingoni kutokana na hasira zilizosababishwa na mgogoro wa kifamilia. Amesema kutokana na hoja zilizojengwa na wakili wa mshtakiwa Eriki Lutehanga kama shufaa kwa ajili ya nafuu ya adhabu imetiliwa maanani. Pia kosa hilo ni la kwanza kutendwa kwa mshtakiwa kama upande wa mashtaka ulivyoeleza. Kwa mazingira hayo, mshtakiwa anastahili nafuu ya adhabu. Hata hivyo, tayari amekwisha tumikia adhabu kimsingi kwa kukaa rumande kwa miaka 3 na miezi 7. Maisha yake hayawezi kuwa mazuri kwa kiasi ambacho yangekuwa kama asingetenda kosa hilo. Amemuua baba yake, hata kumrudisha nyumbani si jambo jepesi kwake, kwa sababu anahitajika bado kutengeneza maisha yake na familia yake, kutengeneza mahusiano yaliyopotea kutokana na tukio hilo, amesema Jaji Matuma. Na hatimaye New York. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Septemba 24, 2024 aliungana na wakuu wa nchi na serikali katika ufunguzi wa mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79 unaofanyika makao makuu ya umoja huko jijini New York nchini Marekani. Mkutano huo ulifunguliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres ambaye Waziri Mkuu anashiriki kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Majaliwa anatarajiwa kutoa tamko la serikali kwenye mkutano huo Ijumaa ya Septemba 27, 2024 akiwa ni waziri mkuu wa pili kuhutubia baraza hilo akitanguliwa na aliyekuwa waziri mkuu wa wakati huo Mizengo Pinda aliyehutubia baraza la 65 UNGA 65 Septemba 27, 2010. Viongozi wengine wa Tanzania wanaoshiriki mkutano huo ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahamudu Thabit Kombo pamoja na balozi wa Tanzania mjini New York Marekani na mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa Hussein Kataga. Gladness Koero, SQF TV.